Tena mtazamaji, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu na mkewe Susan Wangari watabaini hukumu yao baada ya mahakama kumpata na hatia kuhusu shtaka la ufisadi linalohusiana na kashfa ya shilingi milioni 588. Kwenye uamuzi wake, hakimu mkuu wa mahakama ya kupambana na ufisadi Thomas Nzioki alielezea kuwa Waititu na mkewe walipatikana na mgongano wa kimaslahi kwenye kashfa hiyo na kuipa kandarasi ya ujenzi wa barabara ya mamilioni kampuni ya Testimony Enterprises Limited, na kuwa Waititu alikiuka kiapo cha afisi cha kulinda mali ya umma. Isitoshe, mfanyi biashara Charles Chege na mkewe Beth Wangechi na aliyekuwa afisa mkuu wa barabara Kiambu mhandisi Luka Mwangi wakipatikana na hatia pia. Mtazamaji, tunaendelea kutupa jicho kule mahakamani kwa sababu wakati wowote kuanzia sasa hukumu itakuwa inatolewa kuhusiana na kesi hiyo ya ufisadi inayomhusisha aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu na washtakiwa wengine watatu. Viongozi na vitengo vya usalama Taita Taveta wamepaza sauti zao dhidi ya ongezeko la visa vya ubakaji na matumizi ya mihadarati, jambo ambalo limechangia visa vya kujinyonga na wizi. Aidha, kundi la Sauti ya Wanawake Wundanyi limeanza juhudi za kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kujieleza, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Voi.
Na viongozi wa kaunti ya Taita Taveta wamelalamikia ongezeko